Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe mno. Mungu akubariki sana sana. Karibu tena kwenye kipindi cha Gen Z Talk, karibu tujifunze. Kwa jina naitwa Brother David Masao, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibu sana tujifunze, na leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya somo letu zuri la ishughulikie roho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana, ishughulikie roho ya kiburi. Jana tumeangalia nikakwambia kiburi huwa kinajidhihirisha kwenye maeneo kadhaa. Kwanza nikakwambia kiburi huwa kinaonekana kwa mtu unapompa mtu nafasi au unapompa mtu nguvu, na kuna baadhi ya vitu kadhaa ambavyo vinaonyesha au vikionekana kwa mtu vinafunua kiburi au vinatoa maana ya kiburi. Kwa mfano nikakwambia kuna kiburi kinasababishwa tu na moyo wa mtu. Ni mtu anakuwa na kiburi cha ndani, anawezekana akawa hana kitu, hana chochote, lakini ndani ana ule moyo wa kiburi, moyo wake una mbegu ya kiburi. Na nikakwambia pia kuna kiburi cha uzima, ile unashindwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, unashindwa ku appreciate Mungu amekuamsha salama, unahema vizuri, unaona vizuri, unasikia vizuri. Pia kuna kiburi cha mafanikio, mtu anapofanikiwa. Nikakwambia pia kuna kiburi cha madaraka, mtu anapopata madaraka. Sasa jana tukaangalia kiburi cha moyo au moyo wa kiburi, tukaangalia mambo kadhaa. Ninaamini Mungu amekusaidia kwa pale, na kama ulikuwa hujafuatilia ile, ipo YouTube inapatikana, ukitafuta kwenye channel ya Brother Paul Evarist Koba utaipata, au ya Brother David Masao utaipata kule na utajifunza. Okay, sasa leo tunaendelea part 2 au sehemu yetu ya pili, tutakuwa tunaangalia aina nyingine za kiburi. Unaposhughulika na kitu, moja ya silaha nzuri ya kukusaidia kukishinda ni kuwa na ufahamu kuhusiana na hicho kitu. Bible inasema watu wanaangamizwa sio kwa sababu nyingine yoyote, ila wanaangamizwa kwa sababu moja kubwa, kukosa maarifa. Kumbe maarifa ni silaha inayokusaidia kushinda kwenye eneo fulani au kwenye vita fulani. Kwenye ulimwengu wa kiroho maarifa ni silaha. Kwenye ulimwengu wa kiroho maarifa ni silaha. Ndio maana kutokuwa na maarifa au kutokujua pia ni silaha anayoitumia shetani kuangamiza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akatuambia shetani asipate kutushinda kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukosi kuujua ufahamu wake. Kwa hiyo unapokuwa na maarifa umebeba silaha. Kwa hiyo hata unapodili na kitu lazima ukijue. Ukikijua inakuwa ni rahisi ya wewe kushindana nacho. Ukiwa na maarifa kuhusiana na kitu inakuwa ni rahisi wewe kujua unaendaje kudili nacho. Bwana asifiwe sana. Nikakwambia Mungu akitaka kukusaidia mtumishi atakusaidia ujue mambo matatu: umjue Mungu, umjue shetani, uwajue watu. Hayo maeneo matatu. Umjue Mungu, umjue shetani. Unaweza ukasema sio muhimu sana kumjua, lakini ukiwa unapigana, siku moja nilimsikia hayati Baba Askofu Moses Kulola alisema ukiwa unapigana na adui ambaye haumjui au haumuoni ni rahisi sana kukushinda. Ndio maana adui wa karibu ambaye anajifanya kama ni ndugu au rafiki ni rahisi kukudhuru. Kwa hiyo kitu ambacho huna maarifa nacho, hata kama kinaonekana ni kidogo, kinaweza kukuathiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunajifunza kuhusiana na kiburi, sio kwa ajili ya kama tunamhukumu mtu mwenye kiburi, au sio kwamba tunataka tumuumize moyo au tumvunje moyo kwamba hawezi kutumiwa tena na Mungu. Hapana, ila tunakupa maarifa ambayo itakusaidia ujifunze, ujue kiburi, utakapokiona uweze kutafuta msaada mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aina ya pili ya kiburi ni kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kwenye kiburi cha uzima ni mtu unakuwa unachukulia mambo kana kwamba ulikuwa unastahili, ni haki yako, ni vya kwako, lazima uvipate. Yani ni unajimilikisha hata vile ambavyo vilikuwa vinahitaji neema ya Mungu au vile ambavyo vinahitaji uwezo wa Mungu tu, wewe unavichukulia kama ni haki yako, ni stahiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa nikawa nimeandika mambo kadhaa kuhusiana na kiburi cha uzima. Nikaandika kiburi cha uzima kinakufanya ufanye yale ambayo ulikuwa haupaswi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya yale ambayo umekatazwa kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu unapumua, una nguvu ya kwenda, una nguvu ya kufanya mambo. Kwa hiyo unakuwa na ule uhuru wa kufanya vitu hata ambavyo umekatazwa kuvifanya. Nini kinachomsukuma mtu kufanya dhambi? Nikakwambia jana, ni ngumu sana kufanya dhambi kama hauna kiburi, kwa sababu wewe sio mara yako ya kwanza kusikia dhambi ni mbaya, sio mara ya kwanza kusikia dhambi inaua. Lakini kwa nini mtu anaendelea kufanya dhambi? Ni kwa sababu ya kiburi ambacho kipo ndani ya mtu. Kiburi kipo ndani ya mtu, kinamwambia utatubu. Kiburi kinamwambia Wewe nenda mara moja tu, aurudi tena, mara ya mwisho utatubu. Hicho kiburi ndo kinakuwa kinaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kiburi cha uzima kinakuondolea kumkumbuka Mungu, yaani hata kuappreciate uwezo wa Mungu. Ndo unakuta unaamka asubuhi huwezi ukamshukuru Mungu, unaamka asubuhi huwezi ukasoma neno. Cha kwanza tu ukikumbuka ni simu yako, kwa sababu akili yako haijagundua kwamba, haijanyenyekea ikajua kwamba hata kuamka ni neema ya Mungu, hata kuamka asubuhi ni neema ya Mungu, ni Mungu kanisaidia. Unapiga hatua kwenye kazi, kwenye maisha. Kiburi cha uzima kitakufanya usiappreciate mkono wa Mungu kwenye ile hatua yako. Kiburi cha uzima kitakufanya uwaone wengine kama hawana jitihada yote wanaoifanya kwenye maisha. Ukikutana na mtu mwenye kiburi cha uzima amefanikiwa kidogo, akipewa maiki akaambiwa washauri vijana, utasikia vijana wafanye kazi sana, vijana wakuwa wazembe wazembe, vijana wako wanajifanya wanaombaomba, hawataki kufanya kazi. Kwa nini? Yeye anadhani watu wengine wafanye kazi, yeye ndo anafanya, ana bidii peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sifa zinazoweza kukwambia mimi ndani yangu nimeanza kushambuliwa na kiburi cha uzima, kwa sababu mambo yote yako yanaenda sawa, una ndoa nzuri, unaona watu wengine wote kama kwenye ndoa zao hawana maarifa, yani hawajawahi kujifunza. Yaani unaona wote ambao ndoa zao hazina utulivu, unaona yani nyie hamuombi, nyie mko mbali na Mungu, hamko serious na Mungu. Hicho ni kiburi cha uzima ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aina ya tatu ya kiburi ni kiburi cha mafanikio. Pale nikakwambia mwanzoni kabisa, nikakwambia ukitaka kumjua mtu mpe nguvu. Ukitaka kumjua mtu mpe nguvu. Ukitaka kujua moyo wa mtu mpe nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo atafunuka hivi ya kuonyesha kwamba mimi sikuwahi kuokoka, au mimi nilikuwa nimeokoka, mimi nilikuwa mnyenyekevu au mimi sio mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe nguvu, yani mtu aliyekuwa wa kawaida tu hivi. Nikakutolea ule mfano nikakwambia kijana yote ambaye anahitaji hela kanisani atanyenyekea kwa kila mtu. Atakuwa mnyenyekevu, atakuwa anaongea kipole, atakuwa ni kama malaika fulani ndani ya kanisa. Akija kuzikamata zikianza kulia mfukoni kwake, zinalia kwenye akaunti, ndo mtajua huyu bwana aliwahi kuwa mnyenyekevu kweli au hakuwahi kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunakuona unanyenyekea kwa pasta wako kwa sababu una upako. Hakuna chochote unachokifanya, ukipewa maiki hakuna matokeo yote yanayotokea. Sisi tutakuja kujua kweli we ni mnyenyekevu au unatuigiza. Kama utaendelea na kushuka kwako kule kule pale ambapo viwete wameanza kutembea, wenye ukoma unatakasika, magonjwa yanapona tena, achana na magonjwa hivi mafua, sijui kichwa kwa kinaniuma kikakata, magonjwa chronic cancer, HIV nakimbia pale. Sasa tukianza kuona hizo tutajua wewe kweli huwa unamheshimu baba yako au mheshimu, unaishi naye kwa unyenyekevu au unaigiza. Kwa sababu nikwambie kuna big difference between unyenyekevu pamoja na kiburi. Nikawa namwambia mtu siku moja, nikamwambia kiburi huwa kuna muda kina tabia ya kujifanya kama unyenyekevu. Yaani kuna muda unafanya jambo kwa kiburi lakini unaona umefanya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi kina tabia ya kujiigiza, na kiburi pia kina tabia ya kujifanya kama kujiamini fulani hivi. Yaani unakuwa unaona kama unajiamini, ila kujiamini kokote kulikopitiliza ambako hakujali matokeo ya kujiamini kwako ni kiburi. Yaani ukiona unajiamini mpaka umefika pointi ambapo haujali chochote, yani mimi siogopi yote hapa, hakuna mtu anaweza kunipangia, hakuna mtu anaweza kunifanya chochote. Sasa huko sio kujiamini. Umevuka level ya kujiamini, unaingia kwenye level ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujiamini kwa mtu mnyenyekevu, anajiamini yes, lakini kwenye maamuzi yake huwa anajali watu wengine. Nilikwambia jana, huwa anajali watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tusome kitabu cha Zaburi sura ya 30 mstari wake wa 6 na wa 7. Zaburi sura ya 30 mstari wake ule wa 6 na wa 7. Fungua hapo Zaburi wao. Bible inasema, nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Bwana, kwa radhi yako wewe uliuimarisha mlima wangu, uliuficha uso wako, nami nikafadhaika. Mstari wa 6 ndo mstari mama anasema, nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Yaani kiburi cha mafanikio huwa kinakufanya unasahau, unajisahau yani kabisa. Ndio maana Yesu akutana na mtu mmoja akasema amefanya kazi, amepanda, sasa ni muda wa kwenda kuvuna, ngoja nikavune nikae nile ni starehe.
Yesu akamwambia, mpumbavu wewe, hujajua wanaitaka roho yako usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda wowote unapoona umefika pointi ya kuridhika, kiburi huwa kina tabia ya kuleta kuridhika. Hata kwenye mambo ya kiroho, kiburi kinakuongelesha naye, kinakwambia wewe sasa hivi una moto, wewe sasa hivi ni mtumishi mkubwa, tayari una matokeo, haina haja ya kuombaomba, haina haja ya kufunga, usijichoshe. Hayo mambo waachie watoto wadogo wadogo wafanye. Wewe sasa hivi umeshakuwa, wewe subiria tu mialiko, nenda kashushe moto, kapige vitu, kapige vitu. Hapo kinachoongea ndani ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi huwa kinakufanya ujione. Daudi hapa anasema nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Yaani kinakufanya ujisahau, yani ujione kama hiyo position utakaa nayo milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona hiyo hali inakutokea kwenye eneo lote ambalo umefanikiwa, ujue ni kambegu ka kiburi kanakufuatilia kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeandika hapa nikasema Roho wa Mungu anatusaidia kubarikiwa, lakini wanaobarikiwa na Mungu ni wale walionyenyekea tu. Na kuna tofauti ya kufanikiwa na kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema baraka ya Mungu haina majuto. Yaani Mungu akikubariki anakupitisha kwanza kwenye darasa la kung'oa kiburi. Yaani mimi by experience nimegundua moja ya eneo mama shule ya Mungu huwa inadili ni kiburi. Yaani nimegundua shule ya Mungu yoyote inakupitisha sehemu ambapo inaenda kushughulika na moyo wako. Na pointi ya msingi inayoenda kushughulikiwa, inaenda kutolewa ni moyo wa kiburi, unaenda kung'olewa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka kukubariki, lazima akupitishe kwenye darasa la kukung'oa kiburi ili utakapofanikiwa usijisahau. Anasema hivi kwenye Kumbukumbu la Torati, nanyi mtakapokula na kushiba na kukaa kwenye nyumba nzuri, msije mkamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukafanikiwa kwenye eneo fulani na yale mafanikio yakawa chanzo cha kumsahau Mungu kama moyo wako haujapona, haujadili na kiburi. Sulemani anaandika hivi kwenye kitabu cha Mithali 4:23. Anasema ulinde sana moyo wako. Ngoja nikwambie, jukumu la kuulinda moyo wa mtu sio la Mungu. Hata ukiomba maombi ya siku 100, Bwana Yesu ninakusii, ninaomba linda moyo wangu, utaishia kuwa amazed, utashangazwa, utavunjwa moyo, kwa sababu Mungu alindi moyo wa mtu. Mtu ndo ana jukumu la kulinda moyo wake. Sulemani anasema linda sana moyo wako, linda sana moyo wako, yaani wewe mwenyewe ulinde moyo wako. Na eneo mama la kulinda ni kuhakikisha mbegu ya kiburi haikomai kwenye moyo wako. Unaweza ukakigundua kinataka kuja, dili nacho kiondoke, ila usikiache kikakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Kwa hiyo unapofanikiwa kwenye eneo lolote, eneo lolote ambapo Mungu atakuinua, kilichopo nyuma ya kuinuliwa ni kiburi. Ndio maana maana ya unyenyekevu ni kujishusha. Wewe mwenyewe ndo unajishusha, haushushwi na mtu. Ulikuwa unastahili kuwa juu, lakini unajishusha licha ya mafanikio yako. Unaonekana wa kawaida, unaishi sawa na wengine, unawatreat wengine kawaida. Umefanikiwa kushinda aina fulani ya tabia, mtumishi mwenzangu, usione kama wengine hawezi kusaidiwa na Mungu kutoka hapo. Mtu akikufuata ukamjibu ovyo, mzembe wewe, wakwenda motoni, ukachomwe moto kwa sababu ya dhambi zako. No, hapo kinachoongea ni kiburi, kwamba wewe umefanikiwa kutoka. Kiburi kinakwambia ni kama wewe ni bora kuliko wengine. Lakini ukifanikiwa kwenye eneo la unyenyekevu, unyenyekevu utakwambia hata huyu anaweza kubadilishwa na akawa mtu bora, hata huyu anaweza kubadilishwa na akawa kama mimi au zaidi ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapofanikiwa kwenye eneo lolote, jua kwamba mafanikio ngazi yote unayoipiga huwa na kiburi kinakuja kama testi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapomfanikisha mtu, utajuaje hii imetoka kwa Mungu au sio ya Mungu? Mungu akikufanikisha, nimekwambia anakupitisha kwenye shule ambayo atadili na moyo wako, ang'oe kiburi, akupe unyenyekevu. Kwa hiyo mwisho tutaona Baada ya kubarikiwa, kinachoonekana kwa huyu mtu ni unyenyekevu wa kiwango cha juu. Tunajua aliyembariki huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapombariki mtu huwa inaambatana na unyenyekevu, kwa sababu Mungu hawezi akakuamini isipokuwa ameutesti moyo wako. Sikiliza kitu anasema. Anasema mfalme au mtawala awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwa hiyo Mungu huwa kuna watu wanajua huyu ni mtoto, mwache aendelee, simwamini kwa lolote, mpaka ufike sehemu ukishakuwa akishakuapprove akagundua nimeshafanikiwa kutengeneza moyo wake, ndo kuna vitu Mungu atakuamini. Mungu hawezi akakuamini kwa watoto wake wa kike waje kwako wana matatizo, kwa sababu anajua hichi kichwa hakijapona, nikipeleka watoto wangu wanaenda kuharibiwa. Kwa hiyo atakuacha mpaka siku moyo wako utakapopona, moyo wako utakapokaa sawa, ndo ataanza kuwaruhusu waje, na wakija wanasaidiwa. Hakuna hata mmoja atakayeshuhudia umewahi kutaka ngono kwake, umewahi kumshushia heshima, hakuna hata mmoja, kwa sababu Mungu amesha kukutengeneza, amesha kuandaa. Anajua kabisa huyu mwanangu, ili eneo mimi nitaenda kutukuzwa. Anakuamini hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya nne ya kiburi mtu anaweza kuwa nacho ni kiburi cha madaraka. Yaani kuna mtu alikuwa mshirika wa kawaida, alikuwa ni mnyenyekevu, mtii, alikuwa anaheshima mpaka mchungaji wake anamsifia. Akapewa nafasi bwana. Akapewa nafasi, akawa tu kiongozi labda wa vijana. Anawanyosha mpaka mnasema da, brother wewe ndio ulikuwa unaongea kwa hekima vile. Yaani dada yetu ndio wewe au umebadilika? Kwa sababu madaraka huwa yanafunua moyo wa mtu. Kuna mtu anaweza akapewa tu simamia hata wanaopanga viti, akawanyoosha, yani ndo mkajua huyu jamaa ana kiburi. Akawanyoosha, yani anawatumikisha, utafikiria ndo mchungaji kiongozi. Hata mchungaji kiongozi ana unafuu. Yaani anawapeleka. Unajua kuna uongozi, kiongozi, sifa mojawapo ya kiongozi, kiongozi huwa anafatwa. Kiongozi huwa halazimishi mtu kumfata. Kiongozi anafuatwa automatically. Ila mtawala ndo huwa analazimisha kufuatwa. Uwe unataka utamfuata. Hata mtu mwenye kiburi huwa anatawala, haongozi. Kwa hiyo mtu akipewa nafasi, mkiona anatawala, anasema uhuru wa manyani, kichaka pewa rungu, fisi kaachiwa bucha, hapo unajua kabisa huyu jamaa hakuwahi kupona kwenye eneo la kiburi. Yaani hata kuongea kwako utasikia tu ngoja niwaonyeshe. Nataka niende pale leo nikawaonyeshe. Nimewakusanya, nataka nikawaonyeshe. Ana vingi vya kuwaonyesha wenzake, kwa sababu akili yake ipo kuwatawala wengine. Aonekane bora, yani aonekane yupo pale juu. Ila kiongozi anaweza akawa hatishi mtu, atumii sauti kubwa, lakini watu wanamfuata kwa kutaka. Kwa sababu pia hata uongozi ni tabia. Utawala ni tabia, na ambayo inakuwa emphasized na kiburi nyuma yake. Kiburi ndio kitafanya upelekeshe watu mpaka wenyewe waseme da, tunajuta kumpendekeza huyu jamaa kwa kiongozi wetu. Unawakimbiza, yani usikilizi mtu. Wewe ukitoa idea yako ndo final say. Nimesema kuanzia ibada ijayo hivi vitu vipangwe kutoka juu kwenda chini, umemaliza. Sio kwamba ulikuwa unakaa nao kwamba tujadili sasa tufanyaje, natamani mpangilio ukae vizuri hapa tungefanya au taki, yani unasema vitoke juu viende chini, imeisha hiyo. Wewe unawatawala watu au waongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona kwenye eneo lako hilo ukifanikiwa, kwa sababu kiongozi ndio huwa analeta impact. Kiongozi ndio huwa anakuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tusome kile kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 14. Kitabu cha Isaya sura ya 14. Tuanzie mstari wa 13. Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Hapa walikuwa wanamuongelea bwana mdogo Shetani. Shetani mimi na uhakika alipokuwa malaika kama malaika wengine, alikuwa tu chali fulani poa, mnyenyekevu, anaimba, ana sauti nzuri ya kuimba pale, anashusha voko, tunakuinua Bwana. Alipopewa mamlaka sasa, baba shika kitengo cha sifa, akakaa pale kidogo akapiga. Na kama naona malaika pale wakawa wanaambia, oya baba, baba utengwe baba. Baba unanyosha vitu. Baba unapiga voko.
Yaani hapa hakuna mtu kama wewe. Yaani kwanza ukijigusa tu hivi kidogo, limziki linalia ukumbi mzima hapa tunatetemeka. Tukisikia tu vialamu vyako tunatii, tunajua ni muda wa maabudu. Alivyosikia hivyo bwana mdogo ndo hapa anaanza kusema, Isaya anamuelezea anasema, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nyota za Mungu ni malaika. Kwa hiyo ataenda juu kuliko malaika wengine wote. Sikiliza mwamba alipopata madaraka hapo, moyo wa kiburi unavyoongea ndani yake. Hapo anasema, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Hii pointi ndio jana nikakwambia hata kwenye bustani ya Eden, Adam na Eva, shetani alipomfuata Eva alitumia the same trick ya kumpandia kiburi kabla Eva hajakiuka amri ya Mungu. Alimpandia wapi kiburi? Sikiliza anaposema Isaya 14, anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo shauku ya shetani alipopata madaraka alikuwa anataka kufanana na Mungu. Alipomfuata Eva bustanini akamwambia Mungu amewadanganya, anajua mkila tunda mtafanana naye. Sikiza kauli ile ile, mtafanana naye. Na yeye hapa alisemaje? Nitafanana na yeye aliye juu. Akamfuata Eva akamwambia mtafanana naye kwa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo akampandia mbegu ile ile ya kiburi, ikamfanya Eva akaasi, akakosa utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Alafu mstari wa 15 amalizia anasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Mtu mwenye kiburi tuwe tukamwona ana mbwembwe, anatisha, anaongea vyote anavyoweza kuongea, anafanya vyote anavyoweza kufanya, lakini mwisho Bible inasema atashushwa chini kuliko wote. Si ndio Mungu amesema kwenye Petro, anasema Mungu huwapinga wenye viburi. Mungu anampa neema mnyenyekevu, ila anamshusha mwenye kiburi. Kwa hiyo ukiona umepewa mamlaka na inaanza kukulevya wewe, baada ya muda tu utashuka. Ila kwa sababu unatamani ubaki hapo, ufanye kazi ya Mungu, au hata kama hujainuliwa, siku Mungu akikuinua ili uendelee kubaki juu, kwa sababu kinachomuinua mtu inaweza ikawa anointing, una upako wa ushawishi, tukakupendekeza bwana, jamaa wewe kiongozi wetu, ukawa juu, ukawa icon. Kitakachokusaidia ufanye pale ni tabia, na moja ya tabia ni unyenyekevu. Yaani hata kama ni kiongozi unapaswa kuongoza watu, lakini kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kiburi cha tano ni kiburi cha elimu. Yaani kuna mtu ana challenge mambo ya Mungu kwa sababu ya elimu yake. Hakuna kunenena kwa lugha. Kama leo mimi nimekutana na vijana, nilikuwa chuoni DIT pale, nikakutana na vijana. Kijana mmoja akauliza swali, hajaokoka in fact. Akasema, hivi Brother Masao, unawezaje kujua kusudi lako la kuumbwa? Yaani mimi nimeumbwa ili nije nifanye 1 2 3. Akawa anaelezea pale za kwake. Mimi nikamjibu, sasa kama unataka kusikia kutoka kwa Mungu inabidi kwanza ujifunze Mungu anaongeaje, kwa sababu huwezi ukasikia akikupa maelekezo kama hujui anaongeaje. Kwa jamaa mmoja hapa yupo na mfahamu yule, huwa anaingia madhehebu ya Wapentekoste waliookoka, akasema, yaani tatizo lenu nyie mnapingana fact. Yaani hapo ndo wanafalsafa wanapoacha. Wanafalsafa wanasema chochote anachokiwaza mtu ndo alichoumbiwa. Chochote anachokiwaza. Kuna mtu amekaa anawaza kuiba. Kuna mtu amekaa anawaza zinaa, anawaza nipate wapi dada nikalale naye. Huyo ameumbiwa kuja kufanya zinaa. Ameumbiwa. Yaani unajua elimu. Leo nikawa naongea na kakaangu akaniambia kitu kimoja. Unaweza ukawa na elimu lakini hauna maarifa. Elimu ni tofauti na maarifa. Na sisi ndo tuna wasomi wengi wa aina hiyo. Wana elimu, wameng'ang'ania makaratasi yao, wameng'ang'ania madaftari yao, wameng'ang'ania vyeti vyao, lakini kichwani hakuna maarifa. Ndio maana hata wewe kanisani kila siku unaenda, unapokea elimu ya Mungu, unaandika, umejaza dari na akili kuliko wewe. Huku una maarifa, ila hapa unajua walifundisha hivi, alifundisha hivi, umenoti. Lakini unaenda unajaribiwa kwenye lile lile fundisho na hauna chochote cha kumwambia shetani, ninakumbuka imeandikwa. Hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elimu, ukitegemea elimu yako, inachipuka mbegu ya kiburi. Utaanza kujiona naweza yote kwa sababu nimesoma. Naweza vyote kwa sababu nimesoma. Yaani kwa sababu mimi nimesoma, chochote kinawezekana. Ila ukweli kuna hadi ugonjwa daktari anasema, huu ndugu yangu huu Mungu asipoingilia kati hapo utoboi. Daktari amesoma. Daktari huyo amesoma, lakini Mungu asipoingilia kati umenyoshwa. Kwa sababu kuna sehemu elimu inagonga mwamba. Kuna sehemu elimu haitoi jawabu. Kuna sehemu ni Mungu. Ngoja nikwambie ukweli. Unatakiwa ujue hivi. Kwenye maisha kuna vitu anafanya Mungu tu, mwanadamu hawezi kufanya. Kwenye maisha kuna maswali anajibu Mungu tu, mwanadamu hawezi kujibu. Hata ukijaribu kujibu utaumia kichwa. Ndio mtu anasema Biblia inatuchanganya bwana. Yaani Agano la Kale linasema hivi na Agano Jipya linasema hivi. Yeye anajaribu kujibu maswali, japo wengine wanasema tu fact ambazo zinajibika kirahisi, ila kuna wengine wanajaribu kujibu maswali ambayo Mungu peke yake ndiye anaweza kuyajibu. Yapo kuna maswali, kwa mfano mimi mtu akaniuliza siku moja, akaniambia Brother Masao, kwa nini Yesu alichagua wanafunzi 12 alafu wote ni wa kiume? Nilimpa majibu mawili. Nikamwambia la kwanza, hilo swali anaweza kukujibu Yesu mwenyewe kwa sababu yeye ndo aliwachagua, anajua kwa nini aliwachagua. Alafu cha pili mimi nikamwambia kipindi hicho waliokuwa wanaweza kuongoza kwenye eneo la dini, viongozi wote wakuu wa dini walikuwa ni wanaume, labda ndio ilikuwa sababu hiyo. Ila hilo swali jibu mama, jibu la msingi alikuwa anakujibu Yesu. Niliwachagua 12 kwa sababu hii hapa na hii hapa. Yesu anajua kilichomsukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mtu mwenye elimu huwa anadhani anaweza kujibu kila kitu kwa elimu yake. Lakini wewe umesoma, huwezi kuishinda zinaa kwa masomo yako darasani. Ndio maana tuna wasomi, ni msomi, ni daktari, ameoa, anajua madhara zaidi ya 50 au 20 ya kujichua, ana mke wake na anajichua, na ni daktari huyo. Ni daktari anajua madhara ya pombe na anakunywa pombe. Kuna vitu anayekusaidia ni Mungu. Yaani ukitoa kiburi anayekusaidia ni Mungu mwenyewe. Ila kiburi cha elimu kitakuonyesha kwa elimu yangu naweza. Ila umesoma daktari mlevi, elimu yako haikusaidii chochote. Haijakusaidia chochote. Una elimu lakini maarifa huna hata chembe. Na wewe huangamizwi kwa sababu huna elimu, unaangamizwa kwa sababu huna maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ya, kiburi cha elimu, kiburi cha elimu. Hapo tusome kitabu cha Zaburi ya 54 mstari wa 3. Na pia tutasoma Yeremia 9:23. Zaburi ya 54:3 na Yeremia 54:3 Zaburi, Biblia inasema, kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wanitafuta nafsi yangu. Sorry, nasoma 54. Okay, fungua Yeremia 9:23. Hilo sio andiko nilokuwa nakusudia kabisa, sio lenyewe. Fungua 9:23. Kiburi cha elimu. Na kuna elimu ambayo inamsaidia mtu duniani, hiyo elimu haitoki kwa mwalimu yoyote wa hapa duniani. Yaani hakuna mwalimu yoyote duniani anaweza kukufundisha. Labda Mungu mwenyewe ndo anaweza akamfundisha mtu. Hai, kama una kiburi huwezi ukajifunza kwa Mungu. Huwezi kujifunza kwa Mungu, huwezi. Okay, twende Yeremia 9:23. Yeremia 9:23. Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Kuna aina nne za hekima. 4 types au categories of wisdom. Kuna hekima ya dunia hii, wisdom of this world, alafu kuna demonic wisdom, hekima ya kipepo, alafu kuna human wisdom, hekima ya wanadamu, alafu kuna God's wisdom, hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu iko juu ya hekima zote. Kuna sehemu inajibuki hekima ya Mungu tu. Hekima ya Mungu ni maarifa ya juu ya kimungu. Maarifa ya juu ya kimungu. Ya juu, maarifa ya juu. Sasa wewe maarifa yako yapo chini huku. Huku hekima ya mwanadamu. Hekima ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Usijisifu kwa elimu yako kwa sababu kuna vitu elimu yako haitokupa majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna point usijisifu kwa ajili ya elimu yako. Tumalizie hapo. Anasema wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Ila point ni hii hapa. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Usijisifu kwa sababu ya elimu yako.
Huwezi kushinda zinaa kwa sababu ya una elimu nyingi, umesoma vyeti, kuna vyeti vingi, kuna watu wana madigrii kibao, lakini zinaa inawanyoosha. Kwa sababu anaweza kumsaidia mtu kuacha zinaa ni Mungu. Ni Mungu pekee, ni Roho wa Mungu akija ndani ya mtu ndo anakata chemchemi ya tamaa ya zinaa. Kujichua haushindi kwa sababu umeenda chuo kikuu. Wasomi wangapi wako chuo wanajichua? Wangapi wamemaliza na wana mavyeti yao wanatembea nayo, lakini hawajawahi kushinda masturbation? Kwa sababu cheti hakimsaidii mtu. Kiburi kitakwambia umesoma, unyenyekevu utakwambia mtafute Mungu akusaidie. Na kama una struggle eneo lolote, nakwambia ndugu yangu, au wewe una nguvu yote ya kujisaidia, tafuta msaada kwa Mungu, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye yeye amesimama akusaidie. Kuna watu wanasema nilikuwa nafunga ili nishinde zinaa nikashindwa. Hakuna mfungwa anayeweza kujitoa yani kwenye pingu. Yaani umeshafungwa pingu alafu ujifungue, haiwezekani. Tafuta ambaye yuko huru akusaidie kufungua, ndio urahisi. Mtafute aliyesimama akusaidie kukuinua na wewe usimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwa hiyo aina nyingine ni hiyo. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Na kiburi kingine ni kinaambatana na mafanikio, ni kiburi cha mali. Mtu akiwa na pesa nini nini, anaona watu wengine wote kama ni vikuku, vikupe, vindege vidogo vidogo, havina faida kwenye hii dunia kwa sababu yeye ameshainuliwa. Ila mnyenyekevu anajua nikiinuliwa nainuliwa ili niwainue wengine. Kwa hata akiwa juu aishi hapa kwa kujisahau au aishi hapa kwa ubinafsi, anaishi akiwashika wengine, awapandishi hapa juu, awasaidie wawe hapa juu. Ukiondoka kwenye kiburi utakuwa na unyenyekevu, na unyenyekevu una moja ya sifa yake ni kuwa na umoja. Kwa hiyo kuna watu wengi watanufaika na wewe, na Mungu akiona wengi wananufaika na wewe, Mungu anazidi kukuinua wewe ili wengi wazidi kunufaika kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Leo natamani tuishie hapo kwa sababu ya muda wetu, natamani tuishie hapo. Alafu kesho tutaendelea na tabia za mtu mwenye kiburi, indicators zinazokuonyesha kwamba ndani yako kumeanza kuchipua kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza kuziangalia kesho, na ninaamini Roho wa Mungu atatusaidia, tutajifunza na atayasaidia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utakuwa una jambo lako binafsi, unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu, au kama upo hapa au upo kwenye magrupu ya Brother Paul Evarist Koba, unaweza ukanitafuta kwa namba hii ya simu nikakuunga. Namba yangu ya simu ni 0629 97 99 96, 0629 97 99 96. Nitafute, nitakuunga, na ukiungwa kule uwaunge wengine, au kama upo umeungwa kule, upo muda mrefu, waunge wengine nao wajifunze. Kuna watu nao wanatakiwa wajifunze ili Mungu awasaidie. Kwa hiyo waunge mle kwenye group ili Mungu awasaidie nao katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, uwe na usiku mwema. Karibu tena kesho, tutajifunza na Yesu atatusaidia. Kesho natamani pia tutapata muda wa kuomba, tutapata muda wa kumwomba Mungu atusaidie kutupa mioyo ya unyenyekevu. Ametuahidi kwamba atatupa mioyo ya nyama. Kwa hiyo tukimuomba atatupa katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, uwe na usiku mwema. Amen.